Ni bora kuwa na viongozi wanaovaa gwanda za kijeshi kulinda rasilimali za Afrika kuliko kuwa na viongozi wanaovaa suti alafu majizi matapeli makubwa. Hii sio kauli yangu mimi, ni kauli yako wewe, mwalimu wa wachambuzi Mwandagasia.
Mimi ndo nilisema hivyo kumbe.
Wewe ndo ulisema, sio mimi.
Kwa bora kuwa na viongozi ambao ni makamanda.
Yes.
Maana kuna mtu mmoja alikuwa anawaza mbona sasa kama ndo hivyo tena wameongezewa muda, kwa nini sasa wasivae nguo za kawaida kama marais wengine? Nikamwambia kwamba basi ni bora tu wavae hivyo hivyo gwanda za kijeshi, maana wale ni wanajeshi. Wale wengine ni makapteni, wengine ni majenerali pale, ni wanajeshi. Lakini kuvaa haya manguo masuti manini, uzungu mwingi, unadhifu usiokuwa na maana, unadhifu huo ni utapeli mkubwa. Kwa hiyo bora kabisa Mwakilembe tuwe na viongozi kama wakina Ibrahim TRAORE, tuwe na viongozi kama wakina Assimi Goita, kama viongozi Abdulrahman Tiani ambao wapo kwenye gwanda masaa yote na zile ndo nguo zao, hawawezi kuacha uhalisia wao. Wale ni wanajeshi. Wale ni wanajeshi, wale ni walinzi wa taifa. Isipokuwa sasa walivyoona demokrasia imekwama, demokrasia imefeli, demokrasia imevamiwa na wahuni, ikabidi sasa wao ndo wafanyaje?
Yeah.
Wachukue ile nafasi ili kulinda maslahi mapana, kulinda maslahi ya watu. Yaani wale mbona wameshikwa na uchungu, wanasema mambo gani yanaendelea? Yaani hii nchi gani? Tupo sisi ni viongozi, ni makapteni wa wanajeshi, lakini wanasiasa wanafanya kwa sababu haiwezekani. Yaani mwanajeshi upo tu, upo tu, ili mradi unalipwa mshahara, lakini upo tu. Sasa wale mbona hapana, ngoja tuingilie kati. Kwa hiyo Mwakilembe, bora kabisa wale ambao wamevaa magwanda ya kijeshi, bora wale watuongoze. Nishazungumza siku moja ya kwamba kuliko tuendelee kuongozwa na matapeli hao wa kisiasa, matapeli hao wa kidemokrasia, hawa vibaraka wetu hawa, ni bora basi wananchi au wanajeshi wachukue mamlaka. Hii hali wala sio mara ya kwanza, wala kinatoa watu kwa wa kwanza. Wakina watu miaka ya nyuma, miaka 60 wako majenerali, wako makamanda ambao pia waliingia madarakani kwa kuzuia ili nchi isije ikaibiwa zaidi, ama kuepusha machafuko, ama kuepusha upuuzi na ushenzi mwingine. Kwa hiyo bora kabisa nchi waongoze wanajeshi ambao wanajitambua, lakini maana sio kila mapinduzi yanakuwa na maana kwetu. Mapinduzi mengine ni ya wauni wale wale. Kwa hiyo Mwakilembe, hiyo kauli kama mimi ndo nimeisema, nimekumbuka ni kweli, kwa sababu imebelenga kabisa uhalisia, na wale ni viongozi ambao wameingia hawana lingine, ni kwa ajili ya kulinda maslahi ya mataifa yao. Ukiangalia Ibrahim TRAORE mwenyewe mshahara wake anayekula ni ule ule wa ukapteni, hakuna cha marupurupu sijui ya kamati, hakuna cha safari za nje sijui, hakuna si marupurupu ya upuzi gani huko, hakuna. Ni mshahara ule ule ndo anaochukua ambaye amekuwa akilipwa tangu amekuwa kapteni. Kwa hiyo bora zaidi kuwa na mtu namna hiyo kuliko kuwa mtu ambaye analipwa mamilioni ya pesa kila mwisho wa mwezi, aikaa vikao pesa, akisafiri pesa, akienda huku pesa. Hatuwezi kuwa na viongozi wa namna hiyo. Hatuwezi kuwa na nchi ya namna hiyo ambayo kiongozi akienda sehemu kidogo tu tayari ameshaingiza kwenye akaunti yake. Amekaa kwa kikao ka upuzi tayari ameshaingiza kwenye akaunti yake. Yeye anakula mshahara, mke anakula mshahara, wapambo anakula mshahara, wasio wanakula. Kwa maana yake nyie nchi ni ya kwenu. Maana yake nyie nchi ni ya kwenu sasa. Sasa kama nyie watu si 200 tu, maana kuna rais pale, kuna makamu wake pale, kuna spika yuko pale, kuna si waziri mkuu yuko pale, si kuna mwanasheria mkuu yuko pale, kuna mawaziri wako pale. Wote hawa kuna kamfumo fulani, ana dereva wake, ana mlinzi wake, ana house allowance, sina wote hawa. Maana nyie nchi sasa hii nchi yani maana yake ni ya kwenu. Yaani tumewachagua nyie mkale nchi wenyewe mwalimu.
Hapa sasa.
Tumewachagua nchi mkale wenyewe. Sababu sasa haina maana. Ndio maana mwisho wa siku Kenyatta mwenyewe ameshtuka, akatoa ushenzi, si mtu wa rais, si mtoto wa rais, Si Ruto huyo akaona akafuta huo vipengele.
Ruto huyo.
Na hapo ni kwamba yeye mwenyewe pia baada ya vijana wa Gen Z kumvalia njuga, ikabidi afute. Sasa haiwezekani, maana sasa nyie nchi nyinyi mnakulaga wenyewe tu, baba yeko, baba malakala, kuna ile issue kama eti mtu mambo ya ovyo. Kwa hiyo Mwakilembe, bora kabisa Bora kabisa kuwa na viongozi kama wakina Ibrahim Traore, kwa sababu haiwezekani kiongozi mmoja kwa mwaka anakuwa karibia bilioni 5 bilioni 10. Hiyo ni kiongozi mmoja tu.
Mhm.
Kiongozi wa kawaida sana milioni 600 700. Huyu sababu kuna viongozi kwa mwezi milioni 20.
Mm. Mm.
Huyu ni mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu hapo hapo allowance house amewekewa.
Mm.
Si mafuta anawekewa, dereva kapewa, mlinzi kapewa. Si nini? Ina maana nyie nchi mnakula watu wenyewe, wenyewe chatuli nchi.
Mhm.
Kwa hiyo kuwa na viongozi kama wakina Ibrahim Traore wanatupa fundisho na funzo kubwa kwetu kwamba tujifunze kwamba we have to share, kwamba tulizaliwa pamoja katika Ubuntu, tujifunze kula kwa pamoja, sio mnakula wenyewe.
Mm.
Kwa sababu Mwakilembe, ukiangalia viongozi wa bunge, mabunge mengine bunge kwa 500.
Mm. Mm.
Wabunge 500, wabunge 500 mwalimu.
Aha.
Umeona? Mabunge mengine wabunge 600.
Eh.
Hao ni wabunge tu. Mawaziri unakuta mawaziri 50 huko. Bado siku, yani mnakula wenyewe nchi. Ndio maana unakuta wanaongezana mishahara wenyewe huko. Huo ndio umasikini Mwakilembe.
Mm.
Huo ndio umasikini ambao watufanya Waafrika hatuendelei. Hamna aliyeturoga, tumejiroga sisi wenyewe. Hakuna ambaye ameturoga, tumejiroga sisi wenyewe. Tumetengeneza kamifumo fulani hivi kama wao hawa ndio watakao kula nchi, hao wengine nyinyi mtasubiri katikati. Haya mambo hayawezi kwenda hivyo, na hamwezi kupiga hatua kama Afrika kwa staili hiyo. Maisha yenu yote, yaani maisha yenu yote hamwezi kupiga hatua sababu tayari mmeshajiroga wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo mifumo naona ndugu yako William Ruto amejaribu jaribu kidogo. Wewe ushasikia sehemu bunge fulani huko Guinea, mke wa rais anapiga kelele kwamba wake wa rais wenyewe pia wazingatiwe. Mambo ya ajabu sana. Mwalimu, neno la Mungu umemzungumzia Ibrahim Traore. Anasemaje sasa Ibrahim Traore?
Ibrahim Traore ana kauli yake moja ameiongea juzi hapo walipokutana. Maana kama ulivyotangulia kusema kuwa maana hapa ni hizi nchi ni nchi tatu, Burkina Faso, Mali na Niger, ambazo sasa ndo zinaunda muungano wa mataifa ya Sahel. Sasa kuna kauli ambayo Ibrahimu ameiongea, Ibrahim Traore amesema bara hili limeteseka na linaendelea kuteseka kutokana na moto wa mabeberu. Mabeberu hao wanamsema mmoja tu kuwa Afrika ni himaya ya watumwa. Kwa ndio kauli maarufu ambayo ameiongea na watu wamemshangilia sana sana sana, na kama ulivyosema kuwa hawa wana vyeo tofauti tofauti, kwa sababu Ibrahim Traore ni captain, Ibrahim Tchiani yeye yule ni general, alafu Assimi Goita ni kanali. Kwa hiyo ndivyo sasa. Hii ndio kauli ameiongea hii Ibrahim Traore. Sijui wewe unaweza ukaielezeaje hii kauli yake?
Amesemaje mwalimu? Nilikuwa nasinzia. Amesemaje?
Wewe unasinzia, una matatizo gani? Ulienda na wewe kwenye maandamano usiku nini?
Amesemaje Traore? Rudia hapo.
Bara hili limeteseka na linaendelea kuteseka kutokana na moto wa mabeberu. Mabeberu hao wana msemo mmoja tu, Afrika ni himaya ya watumwa.
Sasa Mwakilembe, swala la kuteseka si mmeamua wenyewe wenyewe.
Kwa nini?
Swala la kuteseka viongozi wa Afrika wameamua wao wenyewe. Kwa sababu mwisho wa siku ni mambo yale yale, kwamba mfumo ambao mmeutengeneza mmeamua kutoa mfumo wa kwenu wenyewe wenyewe.
Eh. Aha.
Rushwa mnafumbia macho. China wenzao wananyonga rushwa. China wa rushwa wananyongwa. Korea wanapigwa na kombora. Kesi ya rushwa mataifa mengine ni moja ya kesi ambayo ni very serious.
Mm.
Ni moja ya kesi serious sana. Serious sana. Huku mmemkabidhi mkurugenzi milioni 700, mmempa ajenge, sio ongana hajajenga. Unachekacheka naye tu. Unamchekea chekea. Shule imetoa bilioni 3 huko, watu wamekuwa wameingia mitini. Mmetoa, yani mmeamua wenyewe. Ni upuuzi tu. Hii mijitu ambayo inavaa suti mimi huwa naona kama vile hainaga akili. Mijitu ambayo inavaa suti si ndio miongozi, alafu unavaa suti wakati nchi yako inaishi maisha. Suti unavaje suti wewe? Unavaje suti mwalimu?
Unataka wavae nini sasa?
Unavaje suti? Unavaje suti wakati nchi yako yenyewe isharuhusiwa tupu? Shida tupu. Vita vitupu. Uhuni mtupu. Watu wako unavaje suti? Ndio mruhusu wenyewe hizo. Mataifa mengine viongozi hawavai suti ovyo. Viongozi unavaa nguo za kawaida kuendana na hali yako wewe. Sisi wananchi, waziri mkuu anatembea na basikeli barabarani. Alafu hamna mtu ambaye ana muda naye. Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu tulitegemea kwamba baada ya kupata uhuru 961 ama 960 Mataifa mengi ya Afrika baada ya pengine tulikuwa tumejitambua kwa asilimia kubwa sana. Matokeo ni tofauti, wameingia wasomi ambao hawa ni wapambe, ni vibaraka, watu wa magharibi. Walivyoingia wasomi, kitu wanaoifanya kubwa ni kulindana wao kwa wao. Hii ndio changamoto. Ukiibuka wewe umejitambua kidogo na kuminya, ukiibuka ukioni kidogo na kuminya, ukiibuka hivi na hivi utasikia wewe sio raia wa Kenya. Kwa hiyo Mwakilembe, ni mambo ambayo wanazungumza kwamba wameendelea kutunyonya, wameendelea ni watumwa, ndio sababu mwisho wa siku ni kwamba tupo katika mifumo yao wao wenyewe. Tumejaa kwenye mifumo ya wazungu na tumeshindwa kutoka kwenye mifumo yao. Kwa hiyo Mwakilembe, utumwa utaendelea kwa miaka mingine 1000 as long as hamtaki kuamka, as long as mmekumbatia watu, mmesahau ya kwenu, utumwa acha uendelee tu kama kawaida. Kwa sababu wakati mwingine Waafrika wenyewe wanapenda kuwa watumwa, yaani sisi wenyewe tunapenda kuwa watumwa kama Waafrika. Kwa ndio ni balaa tupu duniani. Kwa hiyo mwalimu, utumwa tuazima mambo ya pesa, ndio umezungumzia hapo mambo ya pesa. Pesa makampuni kuchapisha pesa kutoka nje. Wanaopanga uchumi wote kutoka nje. Utasikia uchumi umekuwa kwa 1%. Wewe 1% ipi? Miaka yote 1%. Uchumi umekuwa kwa 3%. Tunaambiwa na watu wengine. Hata wewe uchumi miaka yote ni 7%, 7%, 7%. Huo ni uchumi au ni uchumi ya tumbo? Kwa hiyo mwalimu, ukiangalia hatupo huru kibenki. Hatupo huru financially. Ndio maana unakuta amekwambia Ibrahim Traore kwamba atafanyaje? Anataka waje na nini? Na pesa yao, si ndio? Mungu ni waje na pesa yao ambao watatumia hapo. Ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mwema. Na mambo ya pesa pesa mmekuwa watu wakiimba muda mrefu, lakini sione utekelezaji. Kwa nini shida iko wapi? Shida iko wapi Mwakilembe? Mambo ya pesa pesa tumesikia muda mrefu, wote tunakuja na pesa ya Afrika. Pesa ya Afrika inaitwa Afro currency. Tunakuja na pesa ya Afrika Mashariki. Kuna pesa hizo pesa ziko wapi? Hizo pesa mnazoimba sasa kama Waafrika tunataka tuende. Umemsikia nani alikuwa anaongea? Nani alikuwa anaongea? Si ni rafiki yako Ruto? Ruto kwamba sasa tunataka tuungane, sijui tuwe na pesa yetu. Hiyo pesa ipi ambayo mnaimba kila siku nyewe wanasema ni matapeli? Yenyewe ni pesa tu. Miaka ya vikao na tangu mwaka 1969 ili wazo liliibua Kwame Nkrumah pale Addis Ababa Ethiopia, mwezi wa 5, tarehe 25, 963, kwamba tuwe na pesa yetu Afro currency. We must have our own central bank. We must redefine our boundaries na vitu vingine. Sasa mwisho wa siku ni kwamba tangu 69, tangu 63, miaka zaidi ya 60 imepita mpaka hivi ninavyozungumza, sawa? Mpaka leo wanaimbaga pesa. Mwaka 2000 Umoja wa Afrika huu, mambo ya pesa pesa, tuwe na pesa yetu. Iko wapi hiyo pesa ambayo mnazungumza? Kwa hiyo Mwakilembe, wale vijana kina Ibrahim Traore, Mwenyezi Mungu apate kuwalinda, apate kuwapigania, apate kuwatia nguvu. Wale ni mifano. Wale ni mifano. Sio tu mifano ya kuigwa, ni mifano ya kufuata. Sio mifano ya kupigia makofi, ni mifano ya kufuatwa kabisa. Wale sio kuwapigia makofi, wale ni wa kufuata mifano yao, wanavyoendesha nchi zao, wanavyosimama. Unaogopa nini wewe? Sasa viongozi wengine huko, tunaogopa nitaharibu mahusiano. Na mahusiano na nani? Unaona mahusiano na nani wewe ambao uko nayo hayo? Tunaogopa bwana, tutakuja kuharibu mahusiano yetu. Wewe una mahusiano yako na nani? Mahusiano gani unaozungumzia ambao miaka yote una mahusiano? Yapi? Yamekusaidia nini hayo mahusiano? Kwa hiyo tutaendelea kuwa watumwa kijeshi. Ndio hivyo unaona makambi mbalimbali yako Afrika, Botswana kuna makambi huko, Kenya kuna makambi, juzi yameahidiwa anapewa bilioni 5. Kuna kambi ya Military Academy Kenya zinaanzishwa. Nenda Eritrea kuna makambi huko, nenda Ethiopia kuna makambi, nani hapa Libya kuna makambi, nenda si wapi kuna makambi ya kutosha. Hatupo huru, tutaendelea kuwa watumwa. Kwa sababu tunaagiza vitu vyao nje, magari ni ya kwao, teknolojia ni ya kwao, media ni za kwao, tutaendelea kuwa watumwa. Kwa hiyo tuzungumza kiongozi wetu Ibrahim Traore ni jambo la msingi sana. Nimemkubali sana, lakini mtazamo ni kwamba yule mfano wake na kufuatwa sio wa kuigwa. Mwakilembe, naomba usomee kitu kimoja. Wewe
Twende chap chap basi kwa sababu ya muda sasa naona.
Sasa ngoja kwanza, ngoja. Ngoja msomee kitu kimoja hapa. Mambo ambayo Ibrahim Traore ambayo anataka kuyafanya. Au nimechelewa niache?
Utakuja kutusomea wakati mwingine.
Asante sana.
Haya.
Asante sana mwalimu. Basi